Nafasi hii kuwaomba Watanzania na wafanyabiashara wasishiriki katika kununua risiti hewa na kuzitumia kupunguza kodi wanayolipa. Hautasalimika. Utashindwa kujulikana sasa hivi, lakini baada ya muda utajulikana, kwa sababu katika vitu ambavyo havikwepeki ni kodi. Rekodi zitakuwepo na baadaye utajulikana na utakuja kulipa kodi ambayo ulidanganywa kwamba unaweza kusaidiwa usilipe. Utalipa ile, utalipa na adhabu, utalipa na riba. Kwa hiyo tunapambana na hawa, tunapambana ambao wanafanya counterfeit ya electronic tax stamps. Baadhi ya watu wanauza vinywaji changamshi, badala ya kulipia kodi wanaweka fake ETS. Tuna kesi zinaendelea mahakamani na tumekuwa tukiwabaini. Lakini tunao ambao wanafanya dumping, wanachepusha bidhaa badala ya kwenda nchi za nje wanazirudisha ndani. Tumekuwa hawa hawatengenezi usawa ndani ya biashara, na wenyewe tumekuwa tukichukua hatua, na kama mnafuatilia mliona kuna kesi imefunguliwa jana ya watu ambao wamekuwa wakifanya hivyo, na nyingine nyingi zitakuja. Tumekuwa tukipambana na ambao wachache wanapewa exemption lakini wana abuse. Tumechukua hatua mbalimbali. Tumekuwa tukipambana na watu ambao wanadanganya pale custom kwa kufanya undervaluation ya imported goods. Zote hizi ni njia ambazo zinaondoa usawa katika kulipa kodi. Na moja ya kazi yetu ni kutengeneza usawa ili wale wanao comply wasife, waendelee kufanya vizuri zaidi. Na tutaendelea kufanya hivyo.